Awali ya yote tumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa taufiki yake, kwa uwezo wake, kwa mtego wake ametuwezesha mpaka kufikia muda huu tumeweza kuingia katika ukumbi huu kwa ajili ya jambo adhimu kabisa, jambo la ufungishaji wa ndoa. Kitu cha kwanza, taomba tutulizane, tupeane utaratibu namna ulivyo. Kwanza tuwe na utulivu, alafu tupate maelekezo namna tunavyotakiwa tufanye. Maelekezo namna ya kwanza ni kwamba hivi viti mnavyoviona hapa mbele, tofauti na ile kochi, hivi viti vyote watakaa wazazi wa mama harusi, wote wanaomba wakae katika hivi viti vya mbele. Huo ndio utaratibu wa kwanza. Wazazi wa mama harusi watakaa katika viti hivi vya mbele huku, ndivyo utaratibu ambao tunatakiwa tufanye huku. Alafu katika meza hizi na viti vyake tumeomba tuwaachie watu wazima. Vijana kwenye hizo meza na viti haipendezi kabisa, tukae tuwaachie watu wazima ndio wakae katika viti hivyo na meza hizo. Ndio utaratibu ulivyo. Huku katika viti vya mbele wakae wazazi wa mama harusi inshallah. Ima baba harusi yeye atakaa katika kochi hili hapa, na wanaosindikiza watasimama huku kulia na kushoto. Nafikiri nimkabidhi Sheikh Mrisho hili kwa nafasi yake sasa, aendelee na utaratibu huu inshallah, kama nilivyokuwa nimeuanza inshallah. Tafadhali.
Na tunakumbusha kwa mara nyingine kwamba sehemu ya viti pamoja na meza ni sehemu ambayo unatakiwa wakae wazee, wale ambao wanapata tabu kukaa chini, na sisi vijana tukae chini katika kapeti inshallah.
Sasa tunasubiri mpaka wafike hao. Maana hamna ratiba ndefu. Tukianza sasa hivi tutamaliza. Waje
Labda aje
Wengine umesali huko, wengine huko msikiti umejaa. Naam, tuna taarifa kidogo. Kuna mtu amepaki gari yake getini pale, kwa hivyo kuna gari zingine zinatakiwa ziingie na zingine zitoke. Kwa hivyo kama yumo humo, tunamwomba aende akaweke gari yake vizuri. Kuna gari imepaki pale getini. Inshallah. Nimeambiwa nitaje namba, sijapewa namba ya gari.
Yetu muda si mrefu itaanza, kwa sababu wahusika wako karibu hapa, wataingia na kushakia shughuli moja kwa moja inshallah itaanza.
Nishikie, tunakuja kuchukua.
Tunarudia kukumbusha, kuna gari yenye nambari T 267 AQC GX. Mwenye gari nambari T 227 AQC GX anaomba aende nje ili akaweke vizuri gari, kwa sababu ameweka sehemu ambayo kidogo si sahihi. Kwa hivyo tunaomba mwenye gari nambari hiyo tuliyoitaja ili aweze kuweka vizuri, aende kuweka vizuri gari yake inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaomba tukae kimya, tusikilize ratiba jinsi inavyokwenda, kwa sababu tuliokuwa tunasubiri wamekwisha fika na hatupotezi muda. Naam. Naam. Ratiba yetu ni fupi na taisoma kama jinsi ilivyoandikwa. Kwanza kabisa itakuwa ni dua ya ufunguzi, na hii ataisimamia Sheikh wetu, Sheikh wa mkoa, Sheikh Ismail Habib. Yeye ndio atatufungulia dua kwa ajili ya ufunguzi wa shughuli yetu. Kisha baada ya hapo itakuwa ni Qur'ani tukufu ambayo itasomwa na Ustadh Mahmud kutoka Mwanza, bila shaka atakuwa yupo. Na baada ya hapo itakuwa ni ardhi zawadi, na msimamizi atakuwa ni Ustadh Baruk bin Zaid kutoka Mwanza. Nichukue muda nimkaribishe kiongozi wetu wa mkoa Sheikh Ismail Habib ili aweze kutufungulia shughuli yetu ili tuweze kupata baraka. Karibu Sheikh.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم نسألك بعظم بسم الله الرحمن الرحيم وبهيبة بسم الله الرحمن الرحيم وبحروف بسم الله الرحمن الرحيم أن تدخلنا في بركتها وتمدنا بمددها في الدين والدنيا والآخرة. اللهم على نيات التي نواها عبادك الصالحون ونويناها نحن الحاضرون، سهل لنا على ما نحن فيه. الفاتحة لنا ولوالدينا ولوالديكم. الفاتحة بأن الله يفتح لنا كل الخير ويعاملنا معاملة أهل الخير ويتفضل علينا كل الخير ويجعلنا وإياكم من أهل الخير ويتفضل علينا كل الخير. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف برحمتك يا أرحم الراحمين. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار ومفتاح باب اليسار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم يا الله افتح لنا بالخير والسعادة واختم لنا بالخير والسعادة، إنك على كل شيء قدير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Shukran masheikh zetu, Allah wabariki sana. Sasa nimkaribishe Sheikh Mahmud kwa ajili ya Qur'ani tukufu. Karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم، إن في ذلك لآيات للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن
وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وصحبه الأبرار.
Takbir, takbir. Shukran Sheikh wetu kwa kisomo kizuri kabisa cha Qur'an, mashallah. Allah bariki kupewa baraka kutoka cha Qur'ani na kauli yako ya la ilaha illallah akhira nafasi na sisi pia sote, Allahumma amin. Sasa ni tukio ambalo limetukusanya ni aqdi zawaj, nikabidhi maiki hizi, moja tampa Sheikh Baruti na moja ni mkabidhi muoaji inshallah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبالعمل بطاعته تطيب الحياة وتنزل البركات. نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه تنزيل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال سبحانه: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. وقال صلى الله عليه وسلم: من تزوج فقد حفظ شطر دينه، فليتق الله في الشطر الآخر. وقال صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. ثم إني أشهدكم أيتها الجماعة الحاضرون، فاشهدوا علي بأني قد زوجت Ghalib Twalib بن علي Aljabry هذا، Saphia بنت Yahya بن علي Aljabryah زوجته إياها على حكم كتاب الله تعالى المنزل وسنة النبي المرسل وعلى حسن العشرة لها وجميل صحبة لها وأداء الواجب اللازم لها ورفع الإساءة عنها وعلى إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان على ما اتفقنا على ما اتفق فيما بينهما من الصداقة. زوجته إياها وأملكت عصمة نكاحها بإذن وليها يحيى بن علي Aljabry. لا يحيى بن علي هذا، فإن قبل لها زوجة له على هذه الشروط المذكورة وعلى ما اتفق فيما بينهما من الصداقة وقبل لها على نفسه بجميع ذلك فكونوا عليه من الشاهدين. هكذا يا Ghalib بن Twalib Ally Aljabry, أنا والجماعة الحاضرون نشهد بأنك قد قبلت Saphia بنت Yahya بن علي Aljabriyah زوجة لك على هذه الشروط المذكورة وعلى ما اتفقتما فيما بينكما من الصداقة وقبلت لها على نفسك بجميع ذلك. قل نعم. قل نعم. قد قبلت Saphia بنت Yahya بن علي زوجة لي على هذه الشروط المذكورة وعلى ما اتفقنا فيما بيننا من الصداقة وقبلت لها ورضيت بها على نفسي بجميع ذلك فكونوا علي من الشاهدين. قل نعم. قل نعم. قل نعم.
Inshallah, baada ya akdi kuna ndoa. Inshallah, dakika moja ili tumpe mzee wetu
atuombee dua baraka ya ndoa.
Inshallah, tunaomba tukae kimya tena ili tumalizie shughuli yetu. Kabla ya nasaha, kuna dua fupi ambayo itasomwa na mzee wetu, sheikh wetu kutoka Nzega ili aweze kutia baraka. Inshallah, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwan, yahsaliwa hapa, tunashukuru sana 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 katika dua katika sisi yote na wale yote, dua bwana harusi na mama harusi, afya na baraka na imani na wakubwa.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rahman ya Rahim. Ya مطلوب الغرض الصمد المعبود. اللهم اهدنا وعافينا في قلوبنا وفي اولادنا وفي مرضانا. اللهم ارفع عنا البلاء هذا نزول من السماء. اللهم ارفع عنا البلاء ارفع عنا النزول من السماء. اعطينا عافية طيبة في هذا المكان الطهير. واعطيك بإيمان كامل.
Shukran. Asante, asante, barakallahu fik. Inshallah tunaomba tuendelee kuwa na utulivu. Utulivu na usikivu ni jambo zuri ili tufahamu kinachoendelea. Shughuli yetu ni fupi kama tulivyosema, ni muda wa kupata nasaha kama ratiba ilivyoandikwa, na mzungumzaji wa leo katika shughuli yetu ni mgeni, nadhani kwa wachache, kwa sababu si mara ya kwanza kuja, lakini kwa sababu ya Tabora basi tunamwita ni mgeni, ni Sheikh Bega kutoka Tabora. Lakini kabla sijamkaribisha na kuombeni, kwa sababu kuna sauti zinasikika kutoka huko nyuma, tusikilize, na kama kuna ratiba zinazopangwa basi tunaombeni labda kuzipangie, kwa sababu sauti zote zinaishia, tunakuombeni lakini inshallah. Sheikh, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi lahu al-abda'u wa ilayhi ruj'a wa lahu alhamdu fil akhirati wal ula khalaqa adh-dhakara wal untha min nutfatin idha tumna wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Mashehe zangu wapendwa, shehe wetu wa mkoa ambaye hapa ndio kambi yangu hii, wazee wangu, vijana wenzangu, pamoja na watoto wetu ambao wako ndani ya ukumbi huu. Kwanza namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde na atuhifadhi katika kikao hiki. Lakini jambo la pili, atupe subra tumalize kwa uzuri kama tulivyoanza. Jambo la tatu, niungane nanyi kuombea dua vijana wetu waliofunga ndoa. Allah aihifadhi ndoa yao, ailinde, aienzi, waweze kuishi kwa salama, waweze kutuletea watoto waliokuwa wema, hatimaye ndoa hii waje wazikane kwa uwezo wake. Wapendwa ndugu zangu, nisiende mbali, nifasiri aya ambayo shekhe letu kutoka Mwanza ametusomea kwa ustadi wa hali ya juu, Allah muhifadhi. Lakini pia ustadi wetu Sheikh Baruti ameikariri katika hotuba yake ya ndoa. Allah pia amehifadhi kwa kuileta aya hii. Wapendwa ndugu zangu, sisi Waislamu hasa Mwenyezi Mungu kumjua, tumeelekezwa kuvifahamu baadhi ya vitu alivyoviumba. Tunapoweka ufahamu wetu katika vitu hivyo, inatupelekea tusipate tabu kumjua Mwenyezi Mungu muumba wetu. Na kuna watu wanahangaika, Mwenyezi Mungu yuko wapi? Anaishi wapi? Aliko anahukumu mambo yake vipi? Watu wanapata tabu, lakini majawabu wanayo wenyewe. Miongoni mwa jibu ni hili ambalo aya imezungumza hapa kwa kusoma mbele yetu. Mwenyezi Mungu anasema wa min ayatihi, kunako alama zake mbalimbali za kumjua kwamba yeye ana uwezo na yupo. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kule kukuumbieni wake zenu. Kila mmoja aliyekuwa na mke ana alama ya kumjua Mola wake, awe ni mtu mzima, awe kijana wangu shekhe wetu hapa Ghalib aliyefunga ndoa muda huu. Shekhe, umeshapata alama ya wewe kumjua Mola wako. Lakini sisi ambao tumekwisha kuoa, kuna watu bado wanahangaika, hawajajua kwamba mke pia ni alama ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anatuelekeza katika viumbe ili tumjue yeye.
Anasema fala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hivi hawaangalii milima tumeimbaje? Ukiangalia majabali yaliyosimikwa kwa ustadi wa hali ya juu, hakuna injinia mwenye kuonekana aliyefanya kazi ile. Unajua Mwenyezi Mungu ni mkubwa na Mwenyezi Mungu yupo. Sasa miongoni mwa hizo dalili ni sisi kuwa na wake zetu. Kila mmoja hapa anajua anayekutuliza wewe, hata kama ungelikuwa ni mtu mzima, ni mke, si baba, sio mama, sio dada. Yakikukuta matatizo, kimbilio ni kwa mke wako. Hata uwe na umri wa miaka 70, yeye ana umri wa miaka 18, kiwango cha kuolewa binti, basi utakwenda kwake, utatulia na utahisi kabisa faraja unaipata kwa mkeo. Hiyo ni dalili kubwa tosha ya sisi kumjua Allah jalla waala. Kwa nini mtoto mdogo huyu alitulize? Nifike mahala nisahau misukosuko iliyonikuta, nisahau mitihani niliyoipata. Kwa nini? Ni uwezo wake Allah jalla. Kwa hiyo kila mmoja wetu akiwa na mkewe aelewe kwamba ana aya alama ya yeye kumjua Allah jalla waala. Lakini akatoa lengo litaskunu ilaiha, ili nyie mpate kutulia. Ama kajua kabisa utulivu wa mtu ni kwa mke. Hakuna mwenye kuchanganyikiwa akaenda akapanda gari V8 kwa sababu liko kubwa jipya, akapanda kule kwamba alitulia, ni uongo. Lazima arudi katika chombo ambacho Mungu amekiweka special kwa ajili ya sisi kutulia. Wala hakuna mtu atatulizwa na kasri lake alilojenga kwamba hili kasri litamtuliza kwa sababu limesheheni aina mbalimbali ya fahari. Hawezi, ni kwa mke wake, hata kama atakuwa anaishi katika kibanda cha nyasi. Mtume wetu Adam alayhi salatu wassalam, kama ni fahari, basi yeye alikuwa fahari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuweka jannatu adni, pepo ya Adeni, akampa kila kitu, lakini hakutulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuona mja wake anahangaika. Walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Sisi ndio tumemuumba mwanadamu, tunajua kinachompa wasiwasi na tuko karibu zaidi sisi kuliko mshipa wa pumzi wa mwanadamu. Akamwona mja wake anahangaika, ndipo akatafakari kinachomsumbua ni kitu gani, naye alipewa pepo tajri min tahtiha al-anhar, alipewa matunda ya kila aina, alipewa enzi ya viti anavyokalia ambavyo hajapata kutengeneza mwanadamu, lakini alihangaika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya iliyozungumzwa, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha, akaumba kunako Adam mkewe wa Hawa, ndipo raha ya dunia akaipata, raha ya peponi akaipata Adam alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo nakuhusia kijana wangu, raha yako wewe pamoja na vyote ulivyokuwa navyo ni mkeo. Naihusia nafsi yangu na kukuhusia umlee vizuri na uishi naye kwa wema, yatosha kupata furaha nzuri kabisa katika maisha haya ya dunia. Na changamoto zipo, na baba yetu Adam zilimkuta, na Abdullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilimkuta. Mtume Muhammad ilifika wakati mpaka alimuacha mkewe Hafsa kwa sababu ya changamoto za maisha ya ndoa. Hakuna mfundi katika uwanja huu kwa mimi ni shekhe mkubwa, mimi tajiri mkubwa, mimi mheshimiwa mkubwa, yoyote ninaweza nikamkuta. Mpaka Jibril alayhi salatu wassalam akamwambia, irji'iha fa innaha qawwamatu sawwama, mrejee mkeo, ni hodari sana wa kufunga na ni hodari wa kusimama usiku. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kinaweza kudumisha haya mapenzi ya ndoa ni kudumu katika ibada. Jitahidi sana kufanya ibada wewe na mkeo, yatosha kuwa ni utatuzi na suluhisho La mitihani ya ndoa. Inshallah, baada ya kusema haya, kwa kuwa tayari kumeshaingizwa makulati haya, akili zitakuwa zimehama. Sasa nizipe nafasi yake ili ziweze kustarehe na chakula cha mwili. Haya roho kwa kiwango hichi basi yatoshe. Allah subhanahu wa ta'ala aihifadhi ndoa yetu, awape dhurriya tayyiba na inshallah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Sheikh, Allah kubariki. Asante sana. Naam, tulifungua kwa dua na tufunge kwa dua kabla ya chakula. Sheikh Nasr kutoka Kahama amestaliwa, amepangwa dua.
الحمد لله وصلى الله على رسول الله محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا شقيا ولا محروما ولا محروما. اللهم اجمع بينهما بالخير، اللهم اجمع بينهما بالخير، اللهم اجمع بينهما بالخير. اللهم ارزقهما ذرية طيبة صالحة برحمتك يا رب العالمين. اللهم أفيض عليهما نورك وبركاتك وخيراتك من السماء يا رب العالمين. اللهم صرف عنهم كل بلية وشر ونقمة برحمتك يا رب العالمين. اللهم أفيض علينا وعليهم وعلى المؤمنين نورك وبركاتك وخيراتك وادخلنا الجنة ونجنا من سخطك وعذابك والنار. اللهم يا عزيز الجبار، وصلى الله على رسولنا محمد.
Inshallah, shukran. Shughuli yetu imekwenda vizuri, imeanza vizuri na imemalizika vizuri, alhamdulillah. Kwa hivyo mashehe zangu kule ruksa, ruksa, watu tukae mkao wa makulati, tukae mkao wa makulati, pate sadaka iliyoandaliwa, kisha turejee katika makazi yetu inshallah.